Na mtazamaji, katika taarifa nyingine ni kwamba polisi huko Kakamega wanamzuilia mwanamke mmoja kwa tuhuma za kupanga njama ya kumuua mumewe. Mwanaume huyo alivamiwa na majambazi ambao polisi wanasema huenda mke huyo alikuwa na ufahamu kuhusu njama ya kumwangamiza mumewe. Tumpate sasa mwanahabari wetu Zakias Mwasame na taarifa hiyo.
Rose Mwanje mwenye umri wa miaka 47 amejipata pabaya wakati polisi walimtia mbaroni kutokana na kile ambacho kimesemekana kuwa alihusika katika mauaji ya mumewe. Kisa hicho kilichotokea katika kijiji cha Nyayo Tizon, eneo bunge la Lurambi, ambapo genge la majambazi lililojihami kwa silaha butu lilimvamia marehemu na kumpiga kitutu hadi akafariki. Kwa mujibu wa taarifa za majirani, mwenda zake Pius Mwanje mwenye umri wa miaka 57 alikuwa ameuza kipande cha ardhi ambacho huenda kilimsababishia mauti hayo. Polisi wanataka kufahamu ni kwa nini majambazi walikuta mlango wa nyumba ya Pius ukiwa wazi nyakati za usiku, jambo ambalo si la kawaida. Wanawe Samuel Busieka, Jocelyn Mwanje na Karen Ong'ayo wanasema genge hilo lilidai kutumwa na mke wa pili kumwangamiza marehemu, ili hali Pius ana mke mmoja tu.
Huyu mzee ameuawa mbele ya watoto wake, jambo ambalo ni uchungu sana. Huyu mzee ameuawa katika hali ya utatanishi, na ni mzee ambaye amekuwa kiongozi wa Catholic Men's Association katika community ya parish hii.
Wakati waliingia kwa nyumba, mmoja akasimama karibu na mlango, mwingine akakalia mkono ya kiti. Wakatuuliza mzee ako wapi? Tukamwambia mzee ameenda kupumzika, sababu yake akishakula huwa anaenda kupumzika. Wakati alikuwa ameenda kupumzika, tukamwambia ameenda kupumzika, akatuambia wanataka mzee. Madha akawauliza tuwasaidie na nini? Wakasema uko haraka na sisi? Akaniambia rudi na ukae mahali ulikuwa. Nikaamka nikasimama nikarudi nikakaa mahali nilikuwa, sababu sasa nilikuwa nimeshashikwa na uoga.
Polisi kupitia OCPD wa Kakamega ya Kati wanasema mshukiwa atafikishwa mahakamani kujibu mashtaka ya mauaji. Zakius Masame, NTV, Kakamega.
Haya mtazamaji, hicho ni kitendawili.